Afya yako na AfyaCheck.
Asante sana dokta. Umezungumzia pia figo, na ulipozungumzia figo swali lililokuja ni kwamba hivi figo linaathirika athirika vipi na kuna uhusiano gani kati ya figo na moyo?
Isaac, viungo vya mwili vyote vinafanya kazi kwa ushirikiano wa karibu sana, na mwili wa binadamu ni moja ya kitu ambacho kinatuonyesha mfumo wa ushirikiano mkubwa sana ambao viungo vyote vinatakiwa vifanye kazi pamoja. Kwa mfano, moyo unatakiwa usukume damu ili damu iweze kwenda kwenye sehemu mbalimbali za mwili kwa kupitia mishipa ya damu. Kwa hiyo unapokuwa moyo unasukuma damu, inatakiwa viungo vyote vipate damu katika msukumo ambao unatakiwa. Ili damu figo iweze kufanya kazi vizuri, inabidi ipelekewe shinikizo la damu la kiwango fulani. Ili ubongo uweze kufanya kazi vizuri, ili sehemu zote za mwili zifanye kazi vizuri, inabidi zipelekewe shinikizo la damu ambalo liko katika viwango fulani. Sasa unapokuwa una shida kwa mfano ya kupanda kwa shinikizo la damu, ambayo ndio huwa ni chanzo cha ugonjwa wa moyo, ina maana figo inapelekewa pressure ambayo ni kubwa kupita kawaida. Sasa kwenye figo kuna aina fulani ya kama chujio ambayo inatakiwa ichuje uchafu wote, uchafu utoke nje kwa kupitia mkojo, na vitu vyote vizuri vibakie ndani ya mzunguko wa damu. Kwa hiyo unapopeleka ile pressure kubwa kwenye figo mfululizo kwa muda mrefu, ile chujio inaharibika, inachakaa na kutoboka na kufanya isifanye kazi vizuri. Kwa hiyo kama hutarekebisha ile shinikizo la damu kwa muda mrefu, basi ile figo itaendelea kuharibika, kuharibika, baadaye unapata shida ya figo kufanya kazi. Kwa maana yake inabidi ule uchafu ambao unatakiwa utolewe kwenye mwili kwa kupitia figo, kwa kupita figo kwenda kwenye mkojo, unabakia kwenye damu. Sasa ule uchafu ukibaki kwenye damu unafanya mambo mengi mabaya. Unaharibu mfumo wa chembechembe za damu, unaharibu ubongo, kama uchafu kama urea, inaharibu ubongo, inaharibu ngozi, inaharibu mifumo yote ya mwili. Kwa hiyo uhusiano kati ya moyo na figo unakuja pale ambapo shinikizo la damu linakuwa sio la kawaida na kufanya figo ikashindwa kufanya kazi yake ya kutoa uchafu mwilini na kutoa nje ya mwili. Kwa figo inafeli kwa sababu mfumo wa moyo na mishipa ya damu havikufanya kazi vizuri katika mazingira kama hayo niliyosema ya kupanda kwa shinikizo la damu. Kwa hiyo unapokuwa na ugonjwa wa kupanda kwa shinikizo la damu, unaweza ukaishia kwenda kuua figo. Na figo itakapoanza kufa mara moja inafanya shinikizo la damu lipande zaidi. Likipanda zaidi linaharibu moyo. Na moyo ukiendelea kuharibika pia na figo inakuja. Kwa hiyo mifumo tena inakuwa inafanya kazi kwa pamoja, kwamba lazima vyote viwe vizuri ili vishirikiane vizuri kutoa matokeo ambayo yanatakiwa kwa mwili wa binadamu.
Asante sana dokta. Umezungumzia pia kuhusu shinikizo la damu. Hili swali ushazungumza tena, sio mara ya kwanza unazungumza, lakini sidhani kama itakuwa vibaya kuzungumzia tena kwa sababu ni moja ya maswali ambayo yataendelea kuulizwa kila siku. Hivi shinikizo la damu hasa ni kitu gani?
Aha. Sasa moyo unavyosukuma damu, nimesema kwamba damu inapita kwenye mishipa ili kuweza kusambaza virutubisho pamoja na hewa safi ya oxygen. Sasa mwili wa binadamu umeumbwa kupeleka shinikizo hilo la damu katika viwango vinavyotakiwa. Kwa mfano, kwa kawaida mwili wa binadamu wa mtu mzima unatakiwa upeleke kwenye viungo mbalimbali shinikizo la damu ambalo linakwenda kati ya viwango vya 90 kwa 60 mpaka 140 kwa 90 kwa vipimo vya mercury au millimeters of mercury. Hiyo ndio pressure au shinikizo ambalo viungo vyote vya mwili vitalivumilia na kufanya kazi vizuri. Sasa unapokuwa kunatokea kwamba hasa kwa mtu anabadilika umri, moyo unasukuma damu, ukiwa kijana au katika umri mdogo, mishipa damu inafunguka na kuruhusu damu ipite kwa urahisi ili kwenda kwenye mzunguko. Lakini unapokuwa mtu mzima, mishipa damu inabadilika na inakuwa inapoteza uwezo wake wa kutanuka. Kwa hiyo ukichukua msukumo ambao ni wa kawaida kwenye mishipa ambayo imebana, ile msukumo unakuwa ni mkubwa. Hilo ndio shinikizo la damu linaanza kupanda. Kwa hiyo kama tumezoea kupima Hiyo shinikizo likawa 140 kwa 90, unakuta kila ukipima inakuwa labda 150 kwa 90 au 160 kwa 100, 180 kwa 110 na kuendelea. Kwa hiyo ule msukumo ukiwa mkubwa unapelekea macho, mishipa damu kwenye macho inaharibika taratibu, mishipa ya damu ya kwenye ubongo inaharibika taratibu, kwenye figo, kwenye sehemu zingine zote za mwili kunakuwa kuna uharibifu ambao unatokea kwenye mishipa ile, kwa sababu msukumo umekuwa mkubwa sana, na kilichosababisha ni kwamba mwili wako umebadilika, umekosa ule uwezo wa kutanuka na kufanya damu ikapita kwa urahisi. Kwa hiyo hiyo ndio kinapelekea kwamba shinikizo la damu lilete uharibifu katika mwili wa binadamu. Na swali ambalo tunaliuliza kila siku ni kwamba ni nini kinasababisha? Kwa asilimia zaidi ya 95 huwa ni kwa sababu ya mabadiliko ya umri. Mishipa ya damu inabadilika kama ambavyo unakuta unakuwa una nywele nyeusi hazina mvi, baadaye unaanza kuota mvi, sura yako ilikuwa inang'ara, inakunjuka vizuri, unavyozidi kuongezeka umri unakuta makunyanzi mwilini au usoni, ambayo ni kwamba ngozi inabadilika na umri. Vile vile mishipa ya damu nayo inabadilika, inakuwa migumu, inakosa uwezo wa kutanuka, kwa hiyo shinikizo linakuwa kubwa. Kwa hiyo pati kubwa au sehemu kubwa huwa ni matokeo ya mabadiliko ya umri. Of course kuna mfumo wa maisha pia. Kama umri umeongezeka na pia unaishi maisha ambayo sio rafiki kwa afya, kwa mfano kula ovyo, hasa kula vyakula vyenye chumvi nyingi, kuongezeka uzito kupita kiasi, kuvuta sigara, kunywa pombe kupita kawaida na kutofanya mazoezi mara kwa mara inachangia kufanya hivyo vitu ambavyo vilitakiwa vianze katika umri mkubwa vikaanza mapema zaidi, au kama vimeanza katika umri ambao ni mkubwa vikawa vikubwa zaidi kuliko ambavyo ingetakiwa kama ungefanya maisha yakawa rafiki kwa afya.
Asante sana dokta. Dokta, haya yote ni magonjwa makubwa sana na tunayaona kwa wagonjwa. Yaani kwa kifupi ni magonjwa ambayo kimsingi yanatuathiri sana. Hivi kuna suluhisho lolote?
Ya suluhisho nadhani kwanza ni kufahamu kwa nini magonjwa haya yanatokea. Ukishafahamu basi inaweza ukachukua hatua kwa ajili kujua ni maeneo gani yanatakiwa yafanyiwe kazi ili kuepukana au kuondokana na magonjwa haya. Kwa mfano, tumesema kwamba magonjwa ya kupanda kwa shinikizo la damu yanatokana na mabadiliko ya umri. Umri huwezi kufanya kitu kubadilisha kwa sababu huwezi kugeuza ukawa ukarudi nyuma. Lakini pia kuna sehemu nyingine ambayo magonjwa ya kupanda kwa shinikizo la damu yanarithiwa kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo hiyo pia nayo huwezi kufanya chochote. Hizo zinaitwa non-modifiable risk factors. Lakini kuna kigezo kingine pia cha jinsia. Huwa kuna tofauti kati ya shinikizo la damu kwa wanawake na kwa wanaume. Hiyo pia nayo huwezi kubadilisha kwa sababu huwezi kubadilisha jinsia ukaepuka ugonjwa wa kupanda kwa shinikizo la damu kwa mfano. Kwa hiyo kuna kundi la pili la vitu vinavyosababisha kupanda kwa shinikizo la damu, hivyo ni vile ambavyo ni modifiable risk factors. Kwa mfano, kuzuia kuongezeka uzito kupita kawaida, hiyo inaweza ikafanyika. Kingine ni kupunguza ulaji wa chumvi kwenye chakula, hiyo unaweza ukaifanyia kazi. Kupunguza unywaji wa pombe, hiyo pia inarekebishika. Kuacha kabisa kuvuta sigara, nayo pia inaweza ikarekebishika. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo unaweza ukarekebisha na ukapunguza ule uwezekano wa wewe kupata shinikizo la damu la kupanda. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambayo unaweza ukamodify. Na kingine ambacho nafikiri inabidi kukiongea ni kwamba mara nyingi hizi shinikizo la damu huwa inakuwa haina dalili yoyote. Hiyo ndio ambacho kinatakiwa kutofautishwa, na mara nyingi watu wanafikiri kwamba ukianza kupata kuhema vibaya vibaya au kuchoka au maumivu au kizunguzungu ndio dalili za kupanda kwa shinikizo la damu. Kwa zaidi ya asilimia 95 ya times huwa hakuna dalili yoyote ambayo unaipata. Kwa hiyo inabidi kujenga tabia ya kufanya uchunguzi wa afya yako mara kwa mara kwa kujicheki pressure kila wakati. Pressure ni kupanda kwa ile namba ambayo tunaipima, sio kujisikia Kupumua vibaya. Kwa hiyo inabidi kupima shinikizo la damu na kujua lina viwango gani. Ukienda hospitali wanafahamu kiwango gani ni kizuri na kiwango gani sio kizuri. Lakini pia kingine ni kuepuka vile vitu ambavyo vinaweza vikaepukika, kama nilivyosema kwamba kuna mambo ambayo unaweza ukayaepuka na kufanya usiende kwenye ile hali ya kupanda kwa shinikizo la damu. Kwa hiyo kufanya check up mara kwa mara bila kusikilizia dalili ndio namna ambavyo unaweza kujua kwamba una uwezekano wa kupata kwa shinikizo la damu au hauna uwezekano, au hicho kitu kimetokea au hakijatokea.
Na hapo hapo kwenye swala la kupima, Dokta, sisi ni wadadisi kidogo. Tulipokuwa tunaingia hapa kuna bango tumekutana nalo pale mlangoni. Hivi ni nini hiki ambacho mnataka kukifanya hapa?
Isaac Maro, sisi Heameda hospitali tumekuwa kwa kujali afya za watu, tumekuwa kila wakati tunasisitiza kwamba watu wacheki afya zao, watu wajichunguze, watu wakigundua kama wana tatizo basi wakimbie hospitali na kupata huduma ya afya kwa ajili ya kuzuia kupanda kwa shinikizo la damu. Kwa hiyo hospitali yetu imekuwa inafanya haya makambi au kuorganize kambi kwa ajili ya kuhamasisha watu kujicheki afya, na kama wakionekana wana shida basi kupata suluhisho mara moja. Kwa hiyo sasa hivi kwa mwaka huu tumeandaa kambi ambayo itakuwepo tarehe 13 na tarehe 14 mwezi huu Januari mwaka 2023. Kambi hii bahati nzuri kwa sasa hivi tumealika madaktari kutoka India, hospitali ya Apollo mji wa Bangalore, ambao watakuwepo hapa na sisi kwa siku hizi mbili. Tutakuwa na kambi hiyo kuangalia magonjwa makubwa matatu yasiyoambukiza. Kwanza ni ugonjwa wa moyo na mishipa ya damu, lakini gonjwa la pili kubwa ni saratani za aina mbalimbali, saratani za shingo ya kizazi, ya matiti, koo, pamoja na saratani zingine ambazo zinaweza zikatokea katika mfumo wa damu. Lakini kingine pia ni magonjwa ya figo ambayo sasa hivi yanaathiri watu wengi sana. Tutakuwa na mtaalamu wa figo kutoka hiyo hospitali ya Apollo Bangalore India ambaye atakuwa na sisi hapa kuhakikisha kwamba tunawacheki watu na kuweza kuangalia wana shida gani ambazo zinaweza zinawasumbua kwa namna mbili. Kwanza ni kujua, lakini tunashirikiana nao kwamba wenzetu wamepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo tunaweza kuwa na mambo ambayo sisi tunayafahamu katika uelewa wetu, lakini wao wanafahamu zaidi. Kwa hiyo kubadilishana uzoefu na ujuzi inatusaidia sisi kuweza kuona mbali zaidi na kujua vitu gani ambavyo vinaweza vikafanyika nje ya macho yetu ambayo tunaifahamu. Kwa hiyo tutakuwa tuna hao watu wa siku hizo mbili, tutakuwa nao hapa. Tunakaribisha kila mtu kuja kuwaona pamoja na kuongea nao tuweze kujua nini tunaweza kufanya pamoja. Kwa hiyo sisi ukitaka kuja basi unaweza ukapiga simu kwa namba yetu ya hospitali ambayo ni 0758 012 006. Hii ndio namba yetu ya hospitali 0758 012 006. Tunapatikana Bunju B, barabara ya kwenda Mabwepande, hapa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Karibuni sana.
Asante sana dokta. Haya, huyu alikuwa ni Dr. Hery Mwandolela, daktari bingwa kabisa wa magonjwa yanayohusiana na moyo na mishipa ya damu. Kizuri ni kwamba yeye mwenyewe pamoja na timu yake kubwa kabisa ya madaktari hapa wameamua kuja na suluhisho kwa changamoto nyingi zinazohusiana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, zile zinazohusiana na figo, saratani na changamoto zenyewe za moyo, kwa sababu wameandaa kambi kubwa kabisa ya upimaji wa afya pamoja na utoaji wa huduma za afya ambayo italenga kujaribu sio tu kuelimisha, lakini pia kutoa tiba kwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo yanahusiana na kuanzia figo mpaka kwenye saratani, bila kusahau moyo wenyewe ambao ndio sehemu ambayo wao wenyewe wamejikita. Kambi ambayo itakuja kufanywa na madaktari mabingwa kabisa kutoka India kama unavyoona hapa, ambao hawa watakuja kwa ajili ya shughuli moja tu, ni kuhakikisha kwamba wanakupatia wewe huduma za matibabu Kuanzia vipimo mpaka matibabu, huduma za kibingwa kabisa. Kwa hiyo kama ndugu yangu ulikuwa una plani ya kwenda India, kwenda kufanya vipimo mbalimbali vinavyohusiana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, sijui kwenda kujaribu kupata matibabu yanayohusiana na figo au saratani au moyo, ni kwamba wataalamu watakuja hapa. Unachotakiwa kufanya ni kuja tu hapa. Shughuli yenyewe itafanyika kati ya tarehe 13 na tarehe 14 mwezi huu. Kwa hiyo sio siku nyingi kutoka sasa. Sisi tumekuja kupa taarifa hiyo kwa sababu ndio kazi yetu. Vingine ni wewe mwenyewe unaamua. Na hapa ndio tumefika mwisho kabisa wa AfyaCheck yetu kwa wiki nyingine tena. Mwenyezi Mungu akitupa uzima tutakutana tena wiki ijayo kwa ajili ya AfyaCheck nyingine. Tuulize maswali kupitia platform hizo unazoziona, alafu sisi maswali yako tutayapatia majibu.
Ijue afya yako.